Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunazitoa salamu zetu kwenu wandugu wapendwa mnaotusikia. Mtukubalie kwa pendo la Kristo, mlipokee salamu zetu kutoka kwenye kundi la Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima. Bwana wabariki na Bwana awe pamoja nasi kwa ujumla. Tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu kwa siku ya leo yanatuzungumzia nini. Tutaangalia ujumbe wa leo ambao Bwana amependezwa tuongee pamoja. Tutaukuta ujumbe huu katika Samueli wa kwanza sura 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Kisha tutakuja kuruka, tutasoma huyu huyu Samueli wa kwanza hiyo sura 12, tutaangalia kwenye mstari wa 11, tutaangalia kwenye mstari wa 20 mpaka 22. Tusikie namna neno la Mungu linatuambia kwa siku ya leo, au ujumbe utokao kwenye neno la Mungu linatuonya namna gani. Basi tunasoma kwa haraka. Kisha Samueli akawaambia Israeli wote, angalieni, nimeisikiliza sauti yenu katika hayo yote mliyoniambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi. Tena tazameni, wana wangu wapo pamoja nanyi. Nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo. Nami nipo hapa. Basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele za masihi wake. Nalitwaa ng'ombe wa nani? Au nalitwaa punda wa nani? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa inipofushe macho? Nami nitawarudishia ninyi. 4. Nao wakasema, hukutudhulumu wala hukutuonea wala hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yoyote. 5. Akawaambia, Bwana ni shahidi juu yenu na masihi wake ni shahidi leo, ya kuwa hamkuona kitu mkononi mwangu. Nao wakasema, yeye ni shahidi. Samueli akawaambia watu, ni yeye Bwana aliyewaweka Musa na Haruni, ndiye yeye aliyewatoa baba zenu kutoka nchi ya Misri. 7. Basi sasa simameni ili niwahutubie mbele za Bwana kwa kutaja matendo yote ya haki ya Bwana aliyowatendea ninyi na baba zenu. Amina. Tunaona namna neno la Bwana limetuambia. Maneno ya Mungu yametuambia ya kwamba wakina Samueli wanatuambia sisi ambao tungali hai. Neno la Mungu limetufunza ya kwamba ijapo Bwana amesikiliza namna tumemwambia Bwana tukumbuke, Bwana tutendee, Bwana tusaidie, Bwana tulinde, Bwana tuproteje. Tumemwambia Bwana tulindie vizazi vyetu, tulindie watoto wetu, tulindie roho zetu, tulindie mili yetu, tulindie nafsi zetu, tulindie watoto wetu na mali zetu.
Tulindie, tulindie, tulinde, tulinde. Bwana ameyatimiza, Bwana ameyafanya. Nani ambaye hajaona ulinzi wa Mungu kwa mkono wake? Na huku neno la Bwana linasema, kama asingalikuwa Bwana kuwa pamoja nasi, wanadamu wangelitumeza tukiwa hai, maadui wangetumeza tukiwa hai, vingi vingetumeza tukiwa hai. Asingalikuwa Bwana ndiye alikuwa kwa upande wetu. Asingalikuwa Bwana aliyetutandia mkono wake, tungelikuwa tumeitwa marehemu, tungelikuwa hatuishi kwa leo, tungelikuwa tumeaga dunia, wengi wetu wangelikuwa hawako tena. Lakini kwa sababu Bwana amekuwa pamoja nasi, ametusikia tukimuita na kumwambia tulinde, atukinge na mabaya. Ndiyo maana leo Bwana ameunyosha mkono wake, na leo tuko hai, na leo tunapumua, na leo tunaitwa watu walio wazima. Ni kwa sababu Bwana alikuwa kwa upande wetu. Ni kwa sababu Bwana amekuwa pamoja nasi. Ndiyo maana maadui hawajakutenda namna watakavyo wao. Lakini sasa neno ambalo nimefurahia kwamba tuweze kuligusia eko kwa mchana wa leo ni neno ambalo linasema ya kwamba tazameni wanangu wapo pamoja nanyi. Huyo ni Samueli. Nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo. Ukihesabu wewe ndugu mpendwa unayenisikia, ukihesabu tokea ujana wako mpaka leo umri ambao uko nao, ukihesabu namna ulivyotembea machoni pa Bwana, namna ulivyotembea kazini mwa Mungu, namna ulitembea katika ulimwengu huu ambao wengi hawakutamani uishi, ukitazama namna ulivyotembea kwa wakati wa ujana wako mpaka umri ambao umesimama nao kwa leo, hesabu mangapi Bwana amekuepushia nayo, hesabu mangapi Bwana amekutendea, hesabu mangapi Bwana amekukinga nayo ambayo yangeliweza kukudhuru afya yako, lakini Bwana akayaepusha akakuokoa. Sasa uhesabu huyu Mungu ambaye anayekupigania, huyu Mungu anayekulinda, huyu Mungu anayekutendea, huyu Mungu anayekujibu hata usipoomba anakutendea, hata ukiomba anakujibu vile vile. Uhesabu sasa mabaya mangapi na machukizo mangapi ambayo umemtenda huyu Mungu ambaye anakuokoa na enemy zako. Uyahesabu machukizo mangapi ambayo umetembelea ndani na kumchukiza Mungu kuanzia ujana wako hadi leo umesimama kwa umri ambao wewe unaujua, mimi siujui. Kisha uhesabu uvumilivu ambao Mungu amekuvumilia toka ujana wako mpaka kiwango cha miaka ambayo uko ndani. Lakini machukizo mengi umeyafanya, Bwana anazidi kukurehemu, Bwana anazidi kukuokoa, Bwana anazidi kukulinda. Angalia uvumilivu ambao Mungu wetu anauvumilia kwa ajili ya kizazi chetu. Angalia uvumilivu wa namna gani ambao wanadamu hawawezi kuvumiliana, lakini Mungu wetu anatuvumilia, lakini Mungu wetu anazidi kukuvumilia. Basi imetosha. Ufike wakati unahesabu umri umekwenda, ukihesabu tangu ujana wako na uhesabu makosa mangapi, madhambi mangapi umeyazingatia na kuyaendea, lakini kwa uvumilivu wa Mungu bado angali anakuchunga. Sasa ukiuhesabu ushupavu wako ambao umeufanya tangu ujanani mpaka leo, ufike wakati useme enough is enough. Useme imetosha nilivyotembea katika dhambi, yatosha nilivyojivuruga, yatosha nilivyomkosea Mungu wangu aliyeniumba, ambaye anatembea na pumzi yangu mikononi mwake, ambaye kwa sekunde moja anaweza kuipatia pumzi yangu au uhai wangu anaweza kuruhusu adui akauvamia na akaumaliza. Lakini Bwana ikiwa amenilinda, ikiwa Bwana anazidi kuniprotege, kwa ubaya huu wote ambao nimeufanya. Ingelikuwa vema uamue, uchukue uamuzi wa kuacha mabaya yote unayoyatenda, wa kuacha ulaghai wote na ushupavu wako wote, ili umwambie Bwana, naona upendo wako unapita upendo wa mwanadamu, naona uvumilivu wako uko juu ya uvumilivu wa wanadamu. Hata ingelikuwa wewe unayetenda machukizo hayo, hata ingelikuwa mimi ninayetenda mabaya hayo, nisingelikuvumilia, usingelinivumilia. Lakini Mungu wetu kwa sababu ni mvumilivu, amevumilia machukizo yako yote unayoyatenda toka ujanani mpaka kwa umri unao kwa leo. Basi ingelikuwa vema umwambie Bwana, nimejirudi ndani, nimekubali kuacha machafuko na machukizo yote, nimekurudi wewe muumba wangu, ambaye haunichoki, ambaye unaniokoa japo mimi ni mwenye dhambi. Bwana, naamua kuyaacha matendo mabaya ili kwamba nikupendeze wewe. Huo utakuwa ni uamuzi mzuri utakuwa umeshika. Huo ni uamuzi mwema utakuwa umechukua, ndugu mpendwa. Angalia wengine, ingawa wewe unajivuruga, ingawa wewe unamkosea muumba wako, lakini kuna wale wengine ambao wamejilinda na kujitunza toka ujana wao mpaka kwa umri ambao wako ndani. Haleluya! Wewe ambaye umeulinda utakaso na utakatifu na uaminifu kwa Mungu toka ujana wako, una malipo mazuri mbele ya Mungu Baba. Ndiyo maana usivunjike moyo, ndiyo maana usikate tamaa. Yawezekana umejilinda kama hivi. Samueli naye mtumishi wa Bwana anashuhudia ya kwamba anawaambia watu, enyi watu, nishuhudieni ninyi mbele za Bwana. Haleluya! Mtu kuwa na kujiaminia ni vizuri. Usijiaminie kwa ajili ya kutaka tu wakusikie wala wakuone. Usiseme unajiaminia na huku umetumia unafiki na ujanja. Lakini angalia mtumishi wa Mungu Samueli anafikia kuwaambia watu, enyi watu, munishuhudie mbele za Mungu muumbaji, siyo miungu, Mungu muumbaji, na mbele za masihi wake, na mbele za watu wake, na mbele za umati wa watu wote hawa. Ikiwa yuko mtu ambaye atapatikana nimemkula rushwa na niwe kipofu, macho yangu yakapofushwa na rushwa ambayo nimepewa, muyashuhudie haya mbele za Mungu na mbele za watu. Ikiwa kama nilimuonea awaye yote ndani mbele zenu, haleluya, munishuhudie mbele za Bwana na mbele zenu. Atoke mtu ambaye atanishuhudia mimi ni shahidi kwamba ulinionea, kwamba ulinikula rushwa, kwamba ulipofushwa macho yako na rushwa yangu, anishuhudie mbele za Bwana mtakatifu. Angalia mtu kujiaminia. Angalia mtu aitwaye mwana wa Mungu. Huyu ni mwana wa Mungu. Angalia, hawa ndio watu Bwana anajivunia. Hawa ndio watu ambao Bwana anataka kwa ulimwengu wa sasa, kwa generation yetu, kwa kizazi chetu. Hawa ndio watu Bwana anataka. Ikiwa kama kuna mtu ambaye atanishuhudia nimemuonea, aje aseme mbele ya Bwana. Ikiwa kama kuna mtu ambaye atasema niliweza kumtwaa ng'ombe wake, nilimnyang'anya ng'ombe wake, wala kondoo wake, wala punda wake, nitamrudishia. Lakini awe ameshuhudia pasipo kinyongo, pasipo uongo, pasipo hila, anishuhudie. Huyu baba alisema hivi kwa sababu alipiga kontrole moyoni mwake, alijisachi mwenyewe, alijicheki ndani yake, akajiswali moyoni mwake, akajichunguza yeye mwenyewe kama yeye, akajikuta ya kwamba Katika miaka ya ujana wangu, tangu ujana wangu mpaka umri wangu huu wa uzee, ninaamini ninamtumikia Mungu. Haleluya! Pasipo mawaa. Naamini nimemtumikia Mungu na watu wa Mungu pasipo kuwaonea, pasipo kuwaibia, pasipo kuwanyang'anya vitu vyao, pasipo kuwaomba rushwa. Akawaambia, munishuhudie mbele za Mungu. Ninyi munishuhudie mbele za Bwana na mbele za Masihi wake. Alisikia moyo wake haumshutumu, haumhukumu kitu chochote. Maana kila mtu, kila mwanadamu ni shahidi wa maisha yake na matendo yake. Acha kuficha. Unaweza kuficha, lakini wewe mwenyewe konfianse yako, roho yako na dhamiri zako unajishuhudia kwamba wewe ni mlagari, unajishuhudia kwamba wewe ni mwizi. Unaweza kuyasema kama historia, unaweza kuyahubiri kanisani, kwenye nyumba yako, kwenye marafiki zako, kwenye jamaa lako, kwenye wapendwa wako, lakini huku ndani ya dhamiri zako zinakudunga kidole. Mpendwa, haya unayoyazungumuza yanakuhukumu. Toka ujana wako ulizini na wanawake watano, lakini ukisimama mbele ya umati wa watu, kwa sababu Mungu ni mvumilivu, kwa sababu Mungu ananyamaza kimya, unawadanganya watu wako, unawadanganya waamini wenzako. Wewe si mwaminifu hata kidogo. Unataka wakuaminie, lakini wewe si mwaminifu. Unataka sifa, lakini hauna sifa. Unataka wakusifia, lakini sifa hazikufanani. Unataka kusifiwa, lakini hauzitumikii sifa hizo unazozitaka. Mwana wa Mungu, ikiwa wewe ni mzinzi, jua kuko wale ambao wanajilinda, kuko wale ambao hawajamuinamia Baali wa uzinzi. Kama huyu mtumishi wa Mungu Samueli anawaambia watu, munishuhudie mbele za Mungu Baba. Haleluya! Ikiwa kuna yule ambaye niliyemuonea, je, wewe katika kutawala kwako, katika kiti ambacho Mungu amekukalisha ndani, hujaonea watu? Hili ni swali ambalo linatoka kwa mtumishi mwenzako, naye alikuwa mwanadamu kama sisi. Samueli alikuwa na mwili kama wako. Samueli alikuwa na mwili kama wangu. Samueli alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini angalia namna anashuhudia. Anajishuhudia kutokana na dhamiri zake za ndani, hazimhukumu. Yaani alikuwa amina kwenye roho yake na kwenye dhamiri zake. Kuna watumishi wengi wanaweza kushindwa kusema neno kama na hili la Samueli mbele ya watu, ijapokuwa anajua watu hawatasema, lakini wataguna, watanuna kwa ndani, kwa sababu wanamtii na kumheshimu na kumhofia vyeo vyake na maintimidasio zake. Watu wanaweza kunyamaza, lakini wataguna. Watu wanaweza kunyamaza ukiuliza, lakini watapigana vijicho. Watu wanaweza kunyamaza ukiuliza swali kama na hili, lakini wasikushuhudie kwa moyo wa wazi. Unajijua mwenyewe. Ingawa unaweza kujiweka ubabe kwamba acha niulize ni nani anaweza kunishuhudia, eske nimekwisha kumuuia mtoto wala ndugu. Wewe mwenyewe unajijua. Wewe ni mchawi ingawa uko mtumishi. Wewe ni mlozi ingawa uko kanisani. Wewe ni mchawi unachawika kwenye nyumba za watu usiku na mchana. Ingawa wewe ni diakoni, ingawa wewe ni diakre, ingawa wewe ni mwimbaji maalumu, lakini kuko wale wenzenu wanashuhudiwa, kuko wale wenzenu wanashuhudia na Mungu mwenyewe anawashuhudia. Kana kwamba huwezi kukosa mtu wa shari na wewe wa kukuwekea shari, lakini hawatakosa wawili watatu watashuhudia, wanasema jamani, mumemsemea fulani uongo, ingawa mnamteta huyu hivi kwa hivi kwa hivi vitendo, hapo mnamsemea uongo.
munamnenea uongo, mtu huyo haiko kwenye njia za kishirikina, mtu huyo haiko kwenye njia za rushwa, mtu huyo hakuwagi na njia na behavior na tabia za kuonea watu wengine, mtu huyo hakuwagi na njia za ushenzi, mtu huyo hakuwagi na njia za ushenzi wa uzinzi. Ingawa kuna wale ambao wana roho mbaya, wanataka kuchafua wengine, ingawa wanawajua kwamba huyu ndugu ana matendo mazuri, lakini kwa kutaka tu kumwaibisha na kutaka kumnenea uongo kwa ajili ya chuki, wanaweza kushuhudia kwamba achana na ule, mbona mnamshuhudia kwamba ana matendo mazuri, lakini mimi ninajua kama ana matendo. Lakini hakutakosa wawili, watatu, wanne ambao Bwana atawaweka pale wakushuhudia, ikiwa kwamba wewe mwenyewe unajiaminia kwamba huko katika njia za upotovu. Lakini kuna wale ambao wananenewa uongo na kweli unakutana ni ukweli. Kuna wale ambao wanashuhudiwa hawa, hapana, yuko hivi na hivi, na ukicheka unakutana ni ukweli. Mpendwa, ukilisoma hili neno likufunze, linifunze kuulinda ushuhuda wetu mbele ya Mungu kwanza, na ndani yako ujishuhudie kwanza wewe mwenyewe na wengine washuhudie. Samueli akawaambia, ni nani ambaye mbele yenu, katikati yenu, ambaye nilikula rushwa kwa mkono wake, na ashuhudie mbele za Mungu. Mtumishi unayenisikia, mwana wa Mungu unayenisikia, mlokole unayejiita mlokole unayenisikia, Mkristo mwimbaji unayenisikia, je, unaweza kusimama kupitia matendo ambayo unajijua wewe mwenyewe bila watu kujua? Dhamiri zako ni polisi wa kwanza, ni mshtaka wa kwanza dhamiri zako. Unaweza kusimama kama alivyosimama mtumishi wa Mungu Samueli. Unaweza kusimama na kusema kwamba kama aishivyo Mungu, mimi sijawahi kuzaa nje ya ndoa. Nasema kwanza na Wakristo, nasema kwanza na wale walokole na wasimamizi wetu. Je, unaweza kushuhudia ya kwamba mnishuhudie mbele za Mungu, kuanzia kwangu mimi mwenyewe na mbele za Mungu asiyefichwa neno na mbele za watu? Aliyeniona mimi nikizungumuza mazungumzo ya uzinzi na mtu wa nje anishuhudie. Je, unajua kuna watu ambao watakushuhudia vema au watakushuhudia wewe wasema hivyo unavyovisema ndivyo ulivyo? Mtumishi wa Mungu, Mkristo mpendwa mwenzangu, ambaye umekaa kanisani ukihubiriwa na watumishi wa Mungu, unaweza kupata nguvu ya kusimama na kusema munishuhudie mbele za Mungu na mbele za wengine na mbele za watu kwamba yuko yule ambaye niliyemuonea. Mwana wa Mungu, naweza kuuliza swali hilo? Munishuhudie mbele za Mungu asiyefichwa jambo, ya kwamba kama yuko ambaye niliyemnyang'anya wala kumuonea wala kumlia rushwa, nikapofushwa macho yangu nikamlia nikamkula rushwa, ashuhudie mbele za Mungu, kuanzia ujana mpaka wakati wa uzee. Angalia namna watu wengine wanajitahidi kumtafuta Mungu kuanzia ujanani mpaka uzeheni. Wewe unafanya nini, mwana wa Mungu? Ungali tu ujanani, haujafika hata kwenye umri wa kukaribia uzee, lakini ulishakuwa na magafe yenyewe ulifanya ya mingi, lakini ulishafanya mambo ya ajabu ambayo mpaka watu wanakushangaa. Fulani naye ni Mkristo? Wow. Fulani naye ni mtumishi? What? Fulani naye anaingiaga kanisani? Kumbe ndivyo walivyo wa kanisani. Je, wewe hujawachafua ambao wanajiendekeza mbele za Mungu? Kwa sababu mithali inasema hivi, kuna mithali inayoongea ya kwamba tomate moja ikioza, kumbe inaambukiza na tomate zingine zote kwenye kitunga cha tomate, zote atakuta zimeoza. Je, wewe hujakuwa tomate yenye kuoza katika kanisa, katika watumishi, katika waimbaji, katika walokole, katika chumba cha maombi, katika wasimamizi? Kama je, wewe sio tomate yenye kuoza isije kaumbukiza zingine? Je, hujakuwa kwenye hii mithali inayosema ya kwamba ati tunda moja likioza zote zitaoza? Mungu atusaidie na Mungu akurehemu. Na Mungu aturehemu kweli kweli. Angalia, ikiwa kama wewe unajichafua, ikiwa kama wewe tamaa mbaya zinakutafuna kama vile wanavyotafuna karanga, ndivyo shetani anavyokutafuna kwa tamaa zako mbaya hizo. Lakini ikiwa wewe unatafunwa na tamaa zako za mwili, lakini ujue yuko ambaye angali kama Samueli. Wapo ambao wangali kama hivi Samueli alisimama akasema, mnishuhudie mbele za Mungu na mbele za watu, hakuna niliyemlia rushwa. Ikiwa kama wewe ni mla rushwa, nakwambia pole kwako, lakini usije ukachafua kwamba wote wanakulaga rushwa. Lakini wako wale ambao wangali kama Samueli, hawajala rushwa. Leo rushwa zinatoka kwenye maofisi ya kitaifa, rushwa inaingia hata kanisani. Hauna masomo, haujapewa kiti, haujapewa cheo. Hauna pesa, haujapewa cheo. Hata Mungu amekukubali, hata kwamba unakubalika mbele za Mungu na mbele za watu. Kama hauna rushwa, hauna pesa, kama hauna utajiri, kama hauna kabila la mtu mwenyeko kwenye songa mbele, kwenye kiti cha mbele kanisani, hupewi cheo, hupewi nafasi. Hizo zote ni rushwa zimeingia kanisani mwa Mungu. Lakini wako wa Samueli ambao ingawa watu wengi wanakula rushwa kanisani, lakini wako ambao wangali kama Samueli, ambao hawajalishwa rushwa, ambao hawajala rushwa wala kuonea wengine. Mpendwa unayenisikia, unajikuta wewe uko kwenye kiwango gani? Uko katika kushuhudiwa mbele za Mungu na watu kwamba wewe si mla rushwa, wewe si mchawi, wewe si mzinzi, wewe si muoneaji wa kuonea wengine, au wewe uko katika vipindi hivyo? Neno la Mungu limetuambia huyu mtumishi wa Mungu Samuel aliuliza kwa sababu alikuwa na uaminifu na uhakika moyoni mwake. Hakuvamia kwa kuuliza, alijijua, na kila mtu anajijua. Mchawi huwa anajijua mimi ni mchawi. Mzinzi huwa anajijua yeye ni mzinzi. Mchawi anajijua yeye ni mchawi. Munafiki anajijuaga vipande vishuke yeye ni munafiki. Na muongo hata anaweza kupumbaza watu kwa maneno ya unafiki. Anajijuaga kwamba yeye ni muongo. Na mzinzi anajijuaga yeye ni mzinzi, hata kama hawezi kupenda wamwambie mzinzi wewe, lakini huwa anajijua yeye mwenyewe ni mzinzi. Injo anajipanguza panguza midomo, injo anajipanguza panguza uso, lakini anajijua na dhamiri zake zinamshuhudia 100 kwa 100. Wewe ni mzinzi, na wewe ni mchawi, na wewe ni muongo, wewe ni mnafiki, wewe si mkweli. Dhamiri zake zinamshuhudia 100 kwa 100 kwamba wewe ni mla rushwa, kwamba wewe umezaa nje. Dhamiri zinamuambia. Yeye mwenyewe anajijua ya kwamba mimba niliyoenda nayo kwa mume wangu mara ya kwanza siyo ya mume wangu, ni ya baba mwingine. Dhamiri zinamwambia 100 kwa 100, ingawa unaficha. Dhamiri zinakuambia huyo mke wako siye mke wako wa kwanza, yuko ambaye uliyemjua ujana wake.
Dhamiri zinakuambia. Mtu mmoja akashuhudia kwamba yeye aliweza kubikiri binti lakini hakumuoa. Alipooa sasa mwingine anamkutana jinsi hakukuwa anapenda. Sasa yawezekana huyu mtu alisononeka moyoni mwake. Sasa akishuhudia hivyo, nikajiswali kama dhamiri zinamwambia huyu mtu hivi, sasa hivi ameumia kwa mwingine, je, yule ambaye aliyemumalizia ubikira wake yeye hakusononeka? Dhamiri zako zinakuambia, zinakushuhudia ya kwamba wewe unawamalizia mabinti wa wengine ubikira wao. Dhamiri zako zinakushuhudia wewe unaiba wanaume wa watu. Dhamiri zako zinakushuhudia ingawa uko kanisani, lakini uko na haribu wa vijana wa wengine. Dhamiri zako zinakuambia, zinakushuhudia ingawa uko mwimbaji, uko mpasta, uko mhubiri, uko sijui kwa viwango gani, wewe ni mwizi wa chakumi, wewe ni mzinzi, wewe ni mchawi, wewe ni mwenda kuzimu. Ingawa unafanya miracle ya kishetani, lakini unadanganya watu kwamba ni miracle ya Mungu. Wewe mwenyewe unajijua ya kwamba miujiza hii haitokani na nguvu za Mungu, bali ni nguvu za kimashetani. Wewe mwenyewe unajijua, na wewe wa kwanza unajishuhudia kwamba wewe si mvumilivu kama wengine. Kuna mtu anafanyia wengine kelele na machafuko na machukizo, lakini yeye ukimfanyia chukizo kidogo huwa havumilii kama wanavyomvumilia. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Wewe mwenyewe ni shahidi kwanza wa matendo yako. Wako watu ambao wanawaambia wengine vitu vigumu vigumu, vikali vikali vya kuwaumiza moyo, anafurahi, anasema nimempiga shoka, nimemuumiza kweli kweli, nimemjeruhi kweli kweli kwa maneno yangu. Lakini sasa ukijiswali, je, wewe unatenda tendo nzuri kuwajeruhi wengine? Je, wewe wakikujeruhi namna unavyojivunia kwamba umemuumiza ndugu yako, umemjeruhi mwenzako? Je, wewe wakikujeruhi namna unavyojivunia umemjeruhi mwenzako, unaweza kucheka wala kufurahi? Sasa nimekuja kucheki na kuchunguza watu wanaojivunia kwamba nimemjeruhi kweli, nimempiga bomu ya maneno mpaka amesambaratika. Watu kama na hao nimekuja kuwacheki na nacheka na furahi kabisa, nasikia iko kabisa, iko stable na iko shwari. Lakini nimekuja kucheki watu kama na hao, maana nimekumbana na watu kama na hao kama wangapi hivi wanaojivunia kujeruhi mioyo ya wengine. Nimekuja sasa kuwacheki na kuwachunguza. Wakati mmoja nikajikuta wao hawawezi kuwa wavumilivu namna wanavyowavumilia wengine. Nimekuja kukuta wakati mmoja mtu aliyejidai hivyo kwamba yeye anamliliaga mtu wazi, amempiga bomu, aseme fulani nimempasua, nimempiga bomu mpaka amesambaratika. Sasa wamemfanyia sasa, siku moja wakamfanyia yeye katendo kadogo tu, wala hakajafikia kwa kenye amefanyia wengine, wakamfanyia tu kadogo. Alitaka kupasua na ba yenyewe walikuwa wanaikala iko, alitaka kubomoa kiti ambacho alikuwa anaikalia ndani, alikuwa anaikalia iko. Nikashangaa, nikasema mbona yeye wanamvumilia kuvituko vyenyewe anafanyaga kuzidi hivi, na wengine wanajipa moyo, wanamsalimia, wanampa heshima, kisha nawahofisha. Kumbe yeye hawezi kusubutu kuvumilia haka kadogo tu, kadogo kadogo sana. Nikashangaa wakati niliona anaripuka, akaripuka, akataka kupasua na kiti ambacho alikuwa amekalia, akasema maneno mengi mpaka hasira ikamshinda kutuliza na kujere. Hasira ziliinuka ndani ya huyo mtu, akashindwa na kukontrole hasira zake, akasema maneno ambayo siwezi kuyashuhudia hapa mbele ya wengine na mbele yangu, na mimi nilikuwa pale ikiwa ninashuhudia. Sasa nikajiswali moyoni mwangu, Kumbe watu wa namna hii wanaopenda kubomoa mioyo ya wengine kwa kuwaambililia maneno machafu, kumbe wao hawawezi kuvumilia namna hii. Oh. Nikajua kweli mtu akijisifusifu na kujitapatapa, eti mimi ninamupasua huyu, ninamvunjililia, ninamfanya sijui hivi na vile, kumbe wao ndio sasa milembe kabisa. Kumbe wao sasa ndio bure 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 mubure, kama unajua bure zero. Mtu yule aliripuka akasema maneno ya upumbavu na ujinga, akasema katika, yani akadhihirisha kiasira ndani yake, kiasira kama vile keshetani, akaripuka maneno ambayo mtumishi wa Mungu hawezi kuonyesha mbele ya wengine. Nikajua kwamba Biblia inasema ya kwamba kiburi kinakaa kwenye kifua cha mpumbavu. Sasa yeye anaweka kiburi ya kwamba yeye hawezi kuvumilia watu wengine, wao wanamvumilia, anajisikia iko shwari. Yamemkuta madogo kama kuliko yale anayoyatendea wengine, wanamvumilia yeye. Sasa ameonyesha kiburi cha ajabu. Nikajua kifua cha watu kama na hawa ndiyo ambayo Biblia imesema kwamba ndani ya kifua cha mpumbavu mnakaa kiburi na hasira kama hizo. Kumbe Mungu atusaidie, kumbe Mungu aturehemu. Ndiyo maana tunasema ya kwamba wewe mwenyewe unajishuhudia kwanza, Mungu anakushuhudia, watu wanakushuhudia. Watu wanaweza kukushuhudia mambo mabaya kwa sababu ya jealous, kwa sababu ya jalousie zao. Wako wale wanaweza kukushuhudia kwa sababu ya chuki zao, lakini wewe kwanza, dhamiri zako wewe na Mungu unajua hii ni kweli wala hii ni kuninenea uongo. Maana hata Stefano walimshuhudia uongo, walimshuhudia uongo, lakini kwa sababu Mungu alijua ukweli na Stefano alijua ukweli, aliinua macho yake mbinguni akasema, Baba uwasamehe, maana hawajui wanalolitenda. Stefano akakata roho, akauawa kwa shuhuda za uongo. Wako wale ambao wanaweza kushuhudia uongo, wako, sikatai, na wako wale ambao wanaweza kushuhudia mambo ya ukweli, wako. Ikiwa kama Stefano walimshuhudia uongo mpaka kauawa, lakini Mungu alimfungulia lango la mbingu kwa sababu alikuwa anajua huu ni uongo wanamshuhudia Stefano, na Stefano alijua kweli huu ni uongo. Wako wale mafundi stadi wanaojua kusuka uongo, wako. Na wako wale ambao Biblia imesema wawili watatu wakishuhudia, mkipata ushuhuda wa wawili, wa watu wawili wale watatu, jua kama hilo neno mko ndani ukweli. Ushuhuda wa watu wawili wala watatu, ukichunguza sana utakutana mule mko ukweli. Na tukikumbuka hapo hapo ya kwamba hata Naboti naye walimshuhudia uongo. Ndio maana hatukatai kwamba kuko watu wanaweza kukushuhudia uongo na kumbe wewe kweli hujahudhuria katika mambo hayo, lakini dhamiri zako ni wa kwanza kukushuhudia kweli haya wanayoyasema ni ukweli wala ni uongo. Dhamiri zako ni shahidi wa kwanza, na Mungu mwenyewe ni wa kwanza, na mashahidi wa nje, kwa sababu Biblia inasema tuangalie namna tutakavyojishika na kuenenda, kwa sababu tumezungukwa na umati wa watu. Entourage inaweza kukushuhudia ikakutanisha mko uongo wala ukweli. Lakini tuko katika hili jambo la kusema shuhuda zako wewe mwenyewe unazijua na Mungu na watu baadaye.
Ndiyo maana mtumishi wa Mungu Samueli alijishuhudia kwanza yeye na Mungu, ndipo akaweka sasa mbele ya watu, munishuhudie mbele za Mungu huyu huyu ambaye hafichwi neno, na yeye mwenyewe azisikie na watu wengine wamshuhudie, kwa sababu alijua kweli niko innocent, hakuna niliyemuonea, hakuna niliyemnyang'anya, hakuna niliyemlia rushwa, hakuna chochote nilichokitenda ambacho ni kibaya. Na Biblia inasema hakuna aliye mtakatifu chini ya ulimwengu. Lakini angalia, wako watu masujaa ambao wangali wanalinda utakaso ndani yao kama huyu Samueli. Wako, na kwa ulimwengu wa sasa wako ambao wangali wanaona dhambi wanaikimbia, na wengine wanalambula dhambi na wanaingiza kwenye nyumba zao na kwenye mioyo yao, lakini wanataka wawashuhudie kwamba ni wazuri, na huko dhamiri zinawaambia sifa hazikufanani wewe. Sifa, ndugu mpendwa, sifa zinatumikiwa, sifa zinagharamiwa. Ukitaka sifa, fanya gharama. Sio gharama ya kuwapa watu rushwa wa kutetea vizuri na wewe ni mbabe, ni mbaya. Hapana. Fanya gharama ya kujinyima mambo ya ulaghai. Fanya gharama ya kujitesa kwa kumtafuta Muumba. Fanya gharama ya kutaka amani na watu. Ingawa kuna wale watakusaliti, kuna wale ambao watakuchukia kwa bure. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba wananibebesha mabaya badala ya mema. Nimewatendea mema, wamenilipa mabaya. Wananichimbia mashimo ili nidumbukie, lakini watadumbukia wao wenyewe. Nimewatendea matendo mema, nimewaombea, yani hakuna lolote ambalo jema sikuwafanyia, lakini wamekuja kunilipa mabaya. Wapo watu kama na hao, aidha kwenye mafamilia, aidha kwenye jamaa, kwenye kanisa na kwenye ulimwengu na kwenye ofisi na kwenye makazi mbalimbali wapo. Lakini Naboti naye alishuhudiwa uongo ya kwamba amemtusi Mungu na mfalme, akafikia kuuawa. Lakini kwa sababu alijijua kweli, mimi ingawa hawa wananishuhudia hivi kwa sababu ya wenye pesa zao walilipia pesa watu wawasaidie. Ni Yezebeli ambaye aliwaambia watu kwamba Naboti amemtukana Mungu na mfalme, watu wakamuua kwa mawe. Lakini Mungu alijua kwamba huyu amemnenea uongo. Na Naboti mwenyewe alijua kwamba wameninenea uongo, sijamtusi Mungu wala mfalme, lakini kwa sababu ya kitu changu ambacho wanataka kuninyang'anya. Unaona, mfalme Ahabu anaona madaraka na ambayo iko nayo, akaona kwa sababu yeye ni mfalme ana mamlaka, akataka kumnyang'anya Naboti shamba lake, urithi wake. Lakini akasema siwezi kukupatia urithi nilioachiwa na wazazi wangu. Jezebeli aliposikia kwamba mume wake hana furaha kwa ajili ya maskini Naboti, akasuka neno la uongo. Acha wakusukie, lakini yuko mwamba, yuko muumba wetu anayejua kwamba huyu amemsukia uongo. Lakini ni heri wa kunenea uongo kuliko kunena jambo la ukweli. Ni heri wa kunene kwa mambo ya uongo kuliko wa kunene kwa mambo ya ukweli. Mungu atusaidie sana. Naboti aliuawa kwa uongo wa huyu mwanamke Yezebeli, lakini kwa sababu walikuwa na mamlaka ya ufalme wao, ndiyo maana walimuuisha nani? Naboti. Kama wale wenye mamlaka wanaweza kukuuisha, lakini wewe linda utakaso na utakatifu ndani yako. Wakushuhudia, wakunenea uongo kwa sababu wamelipwa mapesa, wamelipwa mavyeo, wewe linda utakaso Na ushuhuda wako uwe mzuri mbele za Mungu na kwa dhamiri zako, na hata kosa mtu ambaye atakuja kukushuhudia, maana Mungu hawezi kukuacha. Je, swali ni kwamba katika utawala wako, katika madaraka uliyopewa, katika mamlaka yako unayo, je, hujawasaliti watu wa Mungu? Katika mamlaka uliyoyapewa, je, hujayatumia kuwasaliti watu wa Mungu? Je, hujayatumia kwa kuangamiza watu wa Mungu? Je, haujayatumia kuharibu kazi za Mungu? Je, hujayatumia kwa kuharibu fuaye za wengine? Kwa sababu wewe ni mchungaji mkubwa unajulikana, unataka kuharibu ndoa za wengine. Kwa sababu wewe ni mfalme, unataka kuharibu jamaa uligonganishe. Kwa sababu wewe ni mtawala wa kwa ngambo ya serikali au kwa ngambo ya kitamaduni fulani au kwa ngambo ya kikanisa ya kihuduma. Je, kwa mamlaka hayo uliyoyapewa hujawagombanisha mke na mume? Hujawagombanisha watoto na wazazi? Hujawagombanisha ndugu na ndugu? Hujawagombanisha Wakristo kwa Wakristo, wachungaji kwa wachungaji, kwa sababu ya mamlaka yako? Bwana tusaidie sana, ili kwamba tuweze kutembea kama hivi mtumishi wa Mungu Samueli alivyotembea kwa ushuhuda kutoka moyoni mwake na kwa moyo wa Mungu na kwa watu wengine. Haijalishi Samueli alitembea vizuri mbele za Mungu na mbele zake yeye mwenyewe na mbele za watu, lakini walimpinga wakasema, tunataka kuchaguliwa mfalme atakayetuongoza. Haijalishi unatembea vizuri mbele za Mungu na mbele zako wewe mwenyewe na mbele za watu, haijalishi hivyo, hakutakosa mwenye atainuka kukupinga na kukushuhudia vibaya, lakini shikamana na ushuhuda wako wewe na Mungu uwe mzuri, na hata watu wengine wale ambao hawana mashari, wale wengine ambao hawana mioyo ya jaluzi na machuki watakushuhudia. Kiwa kama wote hawatakushuhudia vizuri, lakini wako ambao watakushuhudia. Jamani, hata mnamsema huyu vibaya, lakini mimi mbona sioni matendo mabaya ambayo anayo. Wataonekana watu kama na hao, lakini kuna mahali watakushuhudia ikiwa kwamba ni kweli. Wanasema achana na huyo, tulishaga mchoka sisi sote, ingawa hatusemi, tumenyamaza. Huyo sijui, kuna mtu ambaye niliwahi kusikia wakisema sijui huyu alimpatiaga upasteri kwa njia gani. Waza kwanza mtu afikie kusema namna hivyo. Unachunguza na kutana, sio kwamba kwa moyo wa chuki, hapana, ni kweli anayoyazungumza. Sijui walimpatiaga huyu cheo cha upasta, cheo cha uongozi wa kanisa, sijui walimpatiaga nacho juu ya nini. Wenyewe walimpatiaga, sijui walikuwa wanapofushwa macho au walimpatia juu ya mambo fulani fulani, unasikia eh? Au waliweza kutoa rushwa, ndio maana walimpatia cheo kama na hiki. Unasikia kama watu wanafikiria kushuhudia hivyo. Mungu je, anayeona kwa ndani na kwa nje? Lakini huyo mtu wanamshuhudia watu sio mmoja, wawili, watatu, na unachunguza ni ukweli huu wanaoshuhudia. Kisha mtu anagangania cheo, mtu anagangania cheo, anaonea wengine, anasumbua wengine, lakini anagangania cheo, anapigania wampatie sifa zenye hatumikii, zenye hazimfai, zenye hazimstahili, mradi tu amepachikwa uchungaji wala usimamizi fulani. Anadai tu kwa ubabe wa mheshimu na heshima hazimu. Hana kwanza hata sifa za heshima ambazo anazipigania.
Bwana tusaidie na Bwana tuokoe. Neno la Mungu limetufundisha ya kwamba tuwe wenye kujishuhudia kwanza sisi wenyewe na Mungu na watu wengine watushuhudie. Na hapo tutakuwa tuko sahihi mbele za Mungu. Tuangalie namna alivyowauliza, ni nani niliyemuonea? Je, katika utawala wako hauwaonei watu? Katika uongozi na mamlaka unayo hauwaonei watu? Ikiwa kama unawaonea watu, kuko point d'interrogation kwako. Point d'interrogation iko juu yako ikiwa kama wewe unawaonea watu kwa ajili ya mamlaka uliyopewa. Kama wewe unawaonea watu kwa sababu wewe unatawala, umepewa madaraka fulani, wewe hauko sahihi mbele za Mungu. Kama wewe unawaonea watu, wewe sio sahihi. Maana neno la Mungu linasema Mungu ni mteteaji wa wanaoonewa. Mungu ni mtetezi wa wanaoteswa, wa wasiokuwa na wa kuwatetea. Mungu ni mtetezi, ni mteteaji wa wanyonge. Sasa ikiwa kama wewe kwa madaraka na mamlaka unayo unawaonea wanyonge, wewe si sahihi mbele za Mungu. Kama wewe umepewa mamlaka kwa madaraka ulionayo, kisha wewe unawafanya wawe wa viktime, unawafanya wawe kama vile watumwa wako, na haukuambiwa wafanye watu kama watumwa wako, jua hauko sahihi mbele za Mwenyezi Mungu. Kiwa kama wewe kwa madaraka ulionayo ukapewa mamlaka na wewe unawafanya watu kuwatozesha rushwa, wewe si sahihi mbele za Mwenyezi Mungu. Na usije ukafikiria moyoni mwako ya kwamba ndivyo wanaopewa mamlaka na madaraka ndivyo wanavyoonea wengine, wanavyotawala kwa ubabe na kwa kuonea watu, wala kwa kuwaroga, wala kwa kuwakulia rushwa. Sivyo, sio wote. Wako ambao wangali kama Samueli, bao wangali wanasema, Mungu, najua nimetembea vizuri toka ujana wangu mpaka umri huu, sijafanya maovu haya. Na unasikia moyo wako na kushuhudia amina. Na kuko wale wengine wanaweza kujitatanua eti na wao wajisemeshe juu, wasikilike, waone, lakini dhamiri zinawaambia funga kinywa, nyamaza kimya kimya kabisa, wewe haustahili hata sifa hizo. Bamuko miako miamasu, lakini dhamiri zinawashuhudia. Ndugu, kama wewe ni mzinzi, lakini wako wale ambao wamejilinda kama Samueli tangu ujana wao, tangu utoto wao mpaka kwenye umri wanao, hawajawahi kutenda dhambi ya uzinzi. Ikiwa kama wewe ni mchawi, lakini wako ambao tangu utoto wao, tangu ujana wao mpaka kwenye umri wao hawajawahi kuenda kwa wafumu, hawajawahi kufanya mambo ya mitishamba, hawajawahi kuwa walozi na wachawi, hawajawahi kugusa madawa ya mitishamba, hawajawahi kuingia kwenye nyumba za wafumu. Ingawa wewe unaingia kwenye nyumba za wafumu ukafikiria kwamba hivyo ndivyo wengine wote wanavyofanya, hata wako makanisani. Sivyo, unajidanganya wewe mwenyewe na roho yako. Wako ambao hawajawahi kufika kwenye mlango wala kunusa kwenye mlango wa wafumu. Ikiwa kama wewe uliwahi kumwekea mume wako dawa za mapenzi na za mikosi na za mengine yoyote ile, jua kwamba wako ambao wanajishuhudia na Mungu wao kama vile Samuel anasema mnishuhudie. Wako wale wa mama ambao hawajawahi kugusa hata dawa ya kuweza kumupa mume wake wala ya kuinamisha mtoto. Wako kwa ulimwengu wa sasa, wako kwa kizazi cha sasa.
Kiwa kama wewe unachanga watoto wa nje na wa ndani, unamdanganya mume wako kwamba wote ni wa mume wangu, na kumbe unajua kumbe kuko wa yule, kuko wa mwanaume wa nje, kuko wa mwanaume wa wapi. Wako wa mama ambao hawajichafui, ambao wanajitambua, hawajachanga watoto wa nyumbani kwake. Ikiwa kama wewe unazaa na wamama wa nje na makahaba na wabinti wa nje, nje ya ndoa yako, wako wa baba wanaojitambua ambao wana ushuhuda, hawajawahi kuzaa nje wala nje ya ndoa zao. Wako. Sije ukafikiria kwamba tamaa inavyokulewesha unakuwa kama vile mlevi wa pombe, unakuwa haujajitambui kwa ajili ya tamaa zako mbaya. Lakini wako ambao wangali wanaziambia tamaa za mwili, kaa kimya, maana kuoa na kuolewa sio ndiyo kushinda tamaa ya dhambi. Wako waliooa na kuolewa lakini wanaenda nje ya ndoa zao, na wako ambao waliona sitaweza kulinda tamaa, acha niowe wala kuolewa, akaolewa na akaoa na akachua kulinda sasa tamaa yake inaishia kwa mke wake, tamaa yake inaishia kwa mume wake. Wako ambao hawaendi hovyo hovyo, wako ambao hawatembei nje ya ndoa zao, wako na wako wale ambao hawawezi kujizuia kutembea nje ya ndoa, wako ambao wananusa kama mbwa anusavyo, wako. Haijalishi makanisani wako, haijalishi kwenye mafamilia wako, hao wa ngambo ya uzuri na ubaya wako, kwenye utawala, kwenye watu wa chini wako. Kuna yule ambaye hana pesa lakini akipata tu kapesa kadogo anakarushia kwa wamalaya. Kuna wale ambao hawana pesa wala kipato, akipata mume akipata kakipato anakarushia wa baba wa nje wala wa vijana wa nje, anakarushia wanawake wa nje wala mabinti wa nje. Na kuna wale ambao Bwana akiwabariki kipato wanazi enjoy na familia zao, wanazikula wenyewe na familia zao na wanarizika na wanamshukuru Mungu. Wako. Samueli akasema, ni mtu yupi ataniambia nimemlia rushwa? Kuko mwenyewe naweza kuambia mbele hawa wamama wote, useme mtumishi kama mwenyewe niliwahi kuambia kama nizini naye, wala mwenyewe nilishagawahi kuambia mambo machafu ya uzinzi, anishuhudie. Kuko mwenyewe mtumishi anaweza kushindwa na kuuliza hilo swali. Yuko wako watumishi ambao wanaweza kushindwa na kuuliza swali kama na hilo, na ikiwa kama atajifofile fofile na kujikausha macho anauliza, lakini wako wengi wanaweza kushuhudia ya achana na hawa, achana na huyu, achana naye, tulishaga mchoka na kumshiba, anatusumbua. Yuko yule ambaye ni watumishi wanaweza kuulizwa nani mwenye hajaendaga kunyumba za wafumu. Wako ambao hawawezi kusema mnishuhudie mbele hawa wafumu wote wawakusanye, nani mwenye alishagaona hii sura yangu inaenda mnyumba ya mfumo. Kuko watumishi wenyewe wanaweza kushindwa na kuuliza swali hilo. Kuko watumishi, kuko Wakristo wanaweza kushindwa na kuuliza swali kama na hilo. Wako watu ambao wanaweza kushindwa na kuuliza ingawa wako makanisani, ingawa wanajidai tumemwamini Mungu. Wako wenyewe wanaweza kuulizwa, muulize watu, nani mwenye anaweza kunishuhudia nilikuja kumuomba dawa? Nani mwenye anaweza kunishuhudia nilikuja kumuomba dawa ya kishirikina, ya mapenzi, ya nini, ya kujenga nyumba, ya kulinda nyumba zangu? Nasikia wengine wanaanza kuleta na madawa eti ya kuproteje nyumba zao, ya kuproteje watoto wao. Asipolinda Mungu, alindaye akesha bure. Wako wale ambao hawawezi kusema mnishuhudie kwamba sijawahi kuenda kwa mitishamba. Wako. Na kuko wale ambao wanaweza kushuhudia, nasema naomba mnishuhudie yoyote aliyeniona kwenye nyumba za mitishamba, wala nikiandamana na nyumba za wafumu kwa kutaka dawa ya kulinda jamaa, ya kulinda. Yuko mtu aliyesema mimi siamini kabisa kama mna hapa kwenye mnaishi tu bila dawa ya kuwalinda, na ni mtumishi kanisani aliambia Mkristo hivyo. Tusidanganyane, tuambie ukweli, tuambiane ukweli. Ndugu, kweli wewe mwenzangu haujawahi kabisa Hivi unaikala ikala tu vile vile tu na watoto wako kabisa bila chochote cha kukukinga? Akasema kunikinga eh? Aseme eh. Sikia, mtumishi huyu anauliza Mkristo wa chini. Ndio maana hauko utumishi wa hali ya juu, wa viwango vya juu ambao utatusaidia kwenda mbinguni. Ni uaminifu, ni utakatifu na utakaso. Basi sio ubishopu, sio ureverenti, sio unini na unini, ni utakatifu. Huyo alikuwa mtumishi kabisa wa viwango vya juu, akauliza Mkristo wa level za chini. Tuambiane ukweli mpendwa, tuambiane ukweli, tusiwe tunafichana, tusidanganyane. Hivi kabisa wewe unaishi haya maisha yote hapa, hauna hata kenye kinakulindaga. Akamwambia kivipi? Kama vile dawa. Akamwambia kabisa kama vile dawa. Akasema sasa Mungu mwenyewe anasema kwa neno lake kwamba atatulinda tutokapo tuingiapo. Akamwambia sisi wote tunasoma Biblia, lakini tusidanganyane mpendwa. Hapo nikajua kwamba huyu ana kitu ambacho kina kirizi kinamlinda. Lakini akisimama kanisani ahubiri, unasema watu wanaokoka. Usiwe kilalo mwana wa Mungu. Kwa sababu gani wewe uwe kilalo cha kuwavusha wengine, na wewe roho yako na kushuhudia na kukuhukumu kwamba wewe ni mzinzi, wewe ni mlozi, wewe ni mwenye mitishamba, wewe ni yani ni murozi kahebusa. Unagangania gangania hicho cheo hakikufikishi mbinguni. Wengine wanakuja wanakutubia eko, wanasema mchungaji, natubu, Mungu anisamehe. Wewe unaweza kuwasamehe, lakini kumbe Mungu hakukusamehe. Mungu aturehemu na Mungu atusaidie. Angalia namna mtumishi wa Mungu Samueli, watu alivyowauliza, hakuna mwenye aligunaguna, hakuna mwenye alinongona nongona, hakuna mwenye alimwangalia angalia kijicho, hakuna mwenye aliweza kuangalia pembeni. Tusikie wamemjibu na namna gani. Nao wakasema, mstari wa 4, hukutudhulumu kitu kwa mkono wa mtu awaye yeyote. Hizo ni shuhuda sasa zinatoka kwa watu wakimshuhudia mtumishi wa Mungu Samueli, eti kwamba hakuna kenye aliweza kuwadhulumu. Leo katika kanisa mtu naweza kumupa pesa nifikishie kwa fulani, anazidame kabisa, na ni mtumishi ulimwaminia, anazikula na roho baridi. Unaangalia sasa, huyu uaminifu wake uko wapi? Tumeona mengi, tumesikia mengi, lakini katika mengi hayo yanakufanya kujua kwamba oh, kumbe nende kanisani nisimwaminie mchungaji, nisimwaminie diakre, nisimwaminie shemasi, mwimbaji, na nijiaminie kwanza mimi na Mungu wangu na wengine ambao wataniona kwamba niko natembea kwa unyenyekevu. Sasa ikiwa kama wewe hauko mwaminifu kwa Mkristo wako, utakuwa mwaminifu kwa mpagani? Ikiwa kama unathubutu kudhulumu mtu ambaye unamhudumia kanisani, unaona kabisa uko sahihi. Unaona mtu wa nje, yeye mpagani hata salimika. Unakuta mtu anaitwa ni mtumishi wala Mkristo, tusiseme watumishi wenyewe na Wakristo na waimbaji. Unakutana mtumishi wala Mkristo, unampatia confiance, unampatia barua hii unifikishie kwa fulani, unampatia pesa hizo unifikishie kwa fulani, anadevia zile pesa. Na kuna mwingine atafanya ujanja, huyu ndugu asije akaniona kwamba mimi ni mwizi, wala huyu ndugu asije kuniona kwamba mimi siaminiki. Anakamata, anagavua, anagabula kipande na anajiservire yeye mwenyewe, kingine kipande anapana, anakuwa kukuambia aseme nimefikisha juu, anajua kama hata ulizia wala hakuna mwenye atampatia. Ukimwambia nipatie namba ya telefoni yake, unajua mimi sina, anakupitisha pitisha. Wewe ni mwizi, ingawa uko kanisani. Tafuta ushuhuda mzuri mbele za Mungu na mbele zako, na watu watakushuhudia.
Wakisema wezi, usipanue mdomo kuwasema wezi ni wabaya. Na wewe mwenyewe ni mwizi, wewe ni mwizi 100%, maana hauna uaminifu. Lakini jua wako wale ambao hata kama ni maskini. Mimi nilishuhudia, mimi niliwahi kushuhudia mtu ambaye alionekana mwaminifu. Walikuwa wakimupa hela, wakimwambia toa tike, anatoa. Hata benye hata likula. Anakuwa mwaminifu, zile pesa anazifikisha zote 100% bila kupunguza hata kidogo. Na yuko kwenye hali ya krize, lakini anachunga uaminifu. Nisijichafua kwa kakitu kadogo. Asipomwambia usitoe tike, naye hataitoa. Akimwambia toa tike, anaitoa. Akimwambia utoe na wewe za kuemea, anamuuliza ngapi. Juu akijiservira labda atakamata nyingi ambazo mwenye pesa hakutaka. Anamwambia toa kiwango hiki. Hivyo ndivyo wana wa Mungu tulipaswa kuwa waaminifu. Na mtu atakushuhudia vizuri, na Mungu atajua kweli huyu ameulinda ushuhuda, amelinda uaminifu. Wengine wanaibaiba kama vile vimwizi vyenye vilishakachoka na maisha ya wizi na wamo kanisani. Oh, aliniambia nitoe 100, anatoa 300. Aliniambia nikamate eko ngapi? Sitaki hata niambie ngapi, juu nigavue kweli kweli. Mpaka nijiservire, mpaka nikamate kiwango cha kulingana na cha mwenyewe alikuwa ametumiwa. Labda tugabule katikati, wala ni mzidi. Wewe ni mwizi mpendwa, wewe ni mwizi kabisa. Una roho ya wizi, ingawa haujabomoa manyumba za watu, lakini wewe ni mwizi pamoja na wale wanaobomoa manyumba. Maana haujiheshimu, maana hauheshimu Kristo wako, maana haumuheshimu yule aliyekununua Golgotha, maana hauna uaminifu ndani yako, hauko mwaminifu, lakini unaitwa muamini. Muamini mwenyewe hana matendo ya uaminifu, huyo sio muamini. Ukiamini Kristo na uwa mwaminifu mbele za Kristo mwenyewe na mbele za watu na mbele zako wewe mwenyewe, kwa sababu kuna dhambi ambayo unaweza kuitenda ikakuaibisha kwanza wewe mwenyewe personally, na ikaibisha watu wa kwako, na ikaibisha kazi za Mungu. Kumbe tujiheshimu kwanza sisi wenyewe na tuheshimu Mungu zaidi, na kisha tuheshimu watu wengine. Tujiaminie kwanza sisi wenyewe na Mungu, na ndipo tuonyesha uaminifu mbele za watu wa nje. Usitake sifa ambazo hauzitumikii. Usitake wakuheshimu na hautumikii heshima ile. Usitake wakusifie na sifa zile hauzitumikii, hauzigharamii. Kila kitu kina gharama, kinagharimiwa. Samuel aliuliza kwa sababu alijua amegharimu, ndio maana akauliza. Gharama ambayo ameitoa, aliilinda imani na utakaso na utakatifu. Yaani kuulinda utakaso na utakatifu ni kugharamia, ni kujinyima, ni kujitesa. Unamupa mtu kitu hakifikishi kwa uaminifu. Unamupa mtu kitu anakigavua na kichokonoa chokonoa na haukumwambia, lakini anasimama kanisani, haleluya, haleluya, haleluya. Gani mtu wa Mungu ambaye unasema haleluya ambazo hazikufanani, hazitoki moyoni, hazina sifa njema. Tafuta kuwa na sifa njema na Bwana atakubariki na Bwana atakusaidia kwa lenyewe liko linakushinda, la sivyo utaelekea jehanamu. Lakini mpango wa Mungu sio kwamba uelekee jehanamu. Mpango wa Mungu ni kwamba usikie hii message na urektifie mambo yako na utubu, ujirudiemo na ubadili matendo yako maovu ili ukayatende yaliyo mema.
Ili ukatake kuwa mwaminifu, ili ukafanye uaminifu. Bwana tusaidie sana. Aseme watu wakamshuhudia, hakuna yeyote ambaye uliweza kumdhulumu. Kuna watu ambao wanadhulumu wengine, lakini wanajikausha macho. Umepewa mambo ya sadaka ya kanisani, lakini unadhulumu wenyewe wa maskini ambao hawana hata uwezo, unawadhulumu kwa sababu ya madaraka yako. Acha fulani ni shemasi, kwani yeye anahubirigi tu mara pili kwa wiki mbili. Sasa naye eti apewe sabuni ya nini? Wewe unadhulumu, wewe ni mdhulumati. Sababu hata kama mmempanga ahubiri mara moja kwa wiki, angefanya ubabe, angekugombanisha wewe mwenye madaraka. Kama amehubiri hata limoja kwa mwezi, na yeye ni mtumishi ndani ya watumishi wengine, mpe haki yake, mpe sabuni yake, kwa sababu anahudumu kanisani, hana mahali pengine ambapo ataenda kuomba mshahara wake. Ikiwa kama wewe unajidai wewe haujawahi kudhulumu mtu yeyote, je, wewe haujanyang'anya mke wa mwenzako? Wewe ni mdhulumati. Utasema mimi mbona niko na mke wangu mimi mwenyewe sikuoa ule kama alitoka nyumba yake ni ameshindwa yeye mwenyewe. Wewe ndiwe ukamuingiza chachu mbaya. Ndio maana Yesu akasema mujilinde na Mafarisayo, wana chachu mbaya. Mujilinde na chachu ya Mafarisayo. Wewe hujaingiza chachu kwa mke wa mwenzako wala kwa mtoto wa mwenzako, mpaka kaamua kujitenga na wazazi, mpaka kaamua kujitenga na mume wake na mke wake. Kuna wale ambao ni mafundi stadi wako kanisani, wakiingiza chachu kwenye familia, familia inapasuka na sambaratika. Wakiingiza chachu kwa watoto, watoto wanaachana na wanavurugana na wazazi. Wakiingiza chachu yao mbovu kwa mke, mke anaamua kuachana na mumewe. Akiingiza chachu mbaya kwa mume, mume anaamua kuacha mke wake. Wanaingiza chachu kwa nchi, kwa wananchi, na wananchi wanavurugika. Leo hamuoni chachu iliingilia wenzetu wa Rwanda, wakaingiliwa na chachu. Tulikuwa tumeishi vizuri sana, lakini chachu ya wazungu ikawaingilia. Leo wanajidai wao ni Wakongomani, lakini dhamiri zao zinawashuhudia 100 kwa 100 wao ni Wanyarwanda. Hata unaweza kujifofilia ukaziba roho na mwili na macho na kuziba wengine wanaokusikia na kukuona, lakini dhamiri na kushuhudia wewe ni Mnyarwanda, wewe ni mwenda kuzimu, wewe ni mwenye dhambi. Acha kujikausha, acha kujikausha, mwana wa Mungu. Unajijua, unajijua, ushuhuda wako unaujua wewe mwenyewe. Wewe ni wa Mungu au wewe ni wa shetani, unajijua, hata unaweza kujikausha. Tumewaona wengi wanaojikausha macho kwa hii dunia. Mtu anajikausha na kukubalisha uikitike kitu kenyewe unaona ni uongo. Ulimwenguni humu tumeyaona. Wako ambao ni mafundi stadi wa kujikausha, anakukubalisha uongo kama ukubali ndio ukweli. Lakini mwana wa Mungu usiwe hivyo. Ni afadhali ungejinyenyekeza kwa Mungu na kuomba msamaha na kuanza upya kwa kumwambia Mungu, naja kwako, naamua kubadilika, naamua kuachana na matendo mabaya machafu. Hiyo yote mifano ambayo nimeitoa iko hai kwa ulimwengu huu, inatendeka. Mtu anakudhulumu chako na uko naona. Mnyarwanda anadhulumu Wakongomani kwamba Kongo ni yao, na ukweli unajulikana. Wakati hawa walikuja ni Wanyarwanda na wanaongea Kinyarwanda, lakini wanadhulumu kwamba nchi ya Kongo ni yao, wao ni Wakongomani, na huku wanazungumza kwa lugha ya Kinyarwanda na wanajua wanajengeshaga manyumba mazuri kwao Rwanda. Mulenge hakuna hata nyumba yenye jengo lenye linaweza kuwa presentable.
jengo linaweza kuwa presentable. Hakuna jengo ambalo linaweza kurepresente Mlenge huko ambako wanagombania kwamba ni kwao. Hakuna jengo ambalo linaweza kurepresente kabisa hii ni mgeni ya hawa Wanyarwanda. Tuote ni tumanyumba twa mahite, ni tunyumba twa mamisonge, ni tunyumba twa hovyo. Lakini wana wandugu ambao wameenda Ulaya, wakiwatumia mahela wanaenda kujengesha kwao Rwanda. Lakini wanagangania, wanashuhudia kwa kudhulumu. Wao Kongo ni yao, Kongo ni yao. Jengeni sasa tuone kwamba ni yenu. Wakipata mapato wanakimbizia kwao Rwanda. Wakifanya mamariaje wanatoka Ulaya wanaenda kuzifanyia mariaje zao nzuri Rwanda. Wakisimama kwenye mitandao wanasema wako Wakongomani. Sasa kwa nini umejengesha nyumba nzuri Rwanda au kuijenga Kongo? Kwa sababu gani? Umefanyia mariaje yako nzuri Rwanda haukifanyia Kongo? Unajua dhamiri zinakushuhudia wewe ni Mnyarwanda mia kwa mia, lakini kwa sababu ya uzulumati unajikausha macho na sura, eti wewe ni wa hivi na sio wa hivyo, wewe ni Mkongomani na sio Mkongomani. Kutaka tu kusumbua watu wengine, kutaka tu kuonyesha ubabe, ugumu wa moyo wako, lakini utakuingiza jehanamu. Na bila aibu, mtu yule anarudia kwenye mitandao anapreshe neno la Mungu. Usishangae akijiita ni mubishopu, ni munani na munani, ni muimbaji maalumu, ni mupasta, ni Mkristo. Sio wote wamwitao Bwana Bwana, sio wote waingiao paradiso. Walioitwa ni wengi, lakini walio wateule ni wachache, wachaguliwa ni wachache. Kuna wengi ni vilalo vya kuvusha wengine, vya kuvusha wengine. Wanaimba lakini bado wangali wanadhulumu mali ya wengine, wanadhulumu nchi za wengine, wanadhulumu vitu vya wengine. Huendi fasi. Fasi yako ni mahali pa jehanamu. Hata urukeruke kwa ulimwengu, hata uimbe, hata uhubiri, watu waokoke, wataokoka. Wewe ni kilalo cha kuwavusha waende ngambo. Hubiri, tabiri, ruka kwa nyimbo za kigospel, lakini utakuja kujikuta siku moja usipobadilika wewe ni kilalo. Maana dhamiri zako zinakushuhudia, lakini unazipuuzia, unazinyamazisha, unaziambia kimya, nazo zinanyamaza. Lakini kuna wakati zinainuka zinakwambia, japo unakazana kazana na hili, lakini huendi fasi. Bwana tusaidie sana. Unashupaza macho na shingo, lakini iko siku utalikumbuka hili neno. Usije ukalia, ningejua ningetengeneza na kubadilika. Huu ni muda wako wa kubadilika, wa kuacha kudhulumu visivyo vyako. Roho ya kurizika uiambie Mungu akupatie nayo, ili urizike na chako, ili urizike na nchi yako, ili urizike na mali zako, ili urizike na watoto wako, ili urizike na mke wako na mume wako. Usije ukadhulumu mke wa mwingine, usije ukadhulumu watoto wa wengine. Unawawekea mambo ya chachu kana kwamba wewe ndiwe umewazaa. Unataka kuwaonyesha kwamba wewe ndiwe unawahurumia zaidi kuliko wazazi wake. Hizo zote ni roho za chachu, hizo zote ni roho za dhuluma. Kumbe Mungu atuondolee dhuluma, ili tushuhudiwe na Mungu na sisi wenyewe na watu kwamba hatujawahi kuwadhulumu watu wengine. Ukipewa kitu usimdhulumu ndugu yako, kifikishe kwa moyo wa utakatifu, kwa moyo wa uaminifu. Akawaambia, Bwana ni shahidi juu yenu na Masihi wake ni shahidi leo ya kuwa hamkuona kitu mkononi mwangu. Nao wakasema, yeye ni shahidi. Hii ndiyo amina watu tulipashwa watu washuhudie na kusema Mungu ndiye amina, ni shahidi. Haleluya. Bwana tusaidie sana.
Bwana tusaidie sana, ili kwamba iwe ni amina. Mungu anashuhudia kwamba hakika hamkudhulumu watu wangu. Unaweza kunyamaza, mwenzako anaweza kunyamaza ambayo umemdhulumu, kumbe amesikia akalinda tu ukimya, akalinda utaratibu, akaona basi tusigombane na huyu ndugu, lakini amekujua unafanya sambula kesho kutwa unaongea, unafanya hivi, unafanya hivi, unajua kwamba hujulikani, kumbe amekujua, amejua yale uliyoyatenda katika kisirisiri kwa uficho, akajinyamazia tu kwa kutafuta usalama. Hataki shari na wewe, hataki mizozano na wewe. Wewe ukawazia kama umemdanganya, umemficha, lakini Mungu ameona na wewe umejitambua, unajijua kwamba kweli sijafanya kitu kilicho sahihi. Wakiita mwizi, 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 tumeona mwizi, tumekamata mwizi, unasema achana na hao wezi, mwizi, mwizi, na wewe ni mwizi, mwizi mkubwa sana, unaibia watu kimya kimya. Wakiita wachonganishi, muje mtubu wachonganishi, wewe unakaza uso wako, unakaza roho yako. Na wewe uliwahi kuchonganisha mtu na mke wake, mtu na mumewe, mtu na mtoto wake, mzazi na mtoto, mtu na jirani yake, uliwachonganisha. Lakini unasema wewe nilijisemeaga tu. Wewe ni mchonganishi, huende fasi. Wewe ni mzulumati, wewe katika wazulumaji na wewe umo ndani. Bwana nakuita leo uje utubu, ili kwamba uwe kama vile Samueli, ushuhudiwe na Mungu na Masihi wa Mungu akushuhudie. La sivyo, bila kushuhudiwa na Mungu na wewe na watu, uko kwenye hatari. Lakini ninalokusihi, ujipatanishe na Mungu, ujipatanishe na Mungu, wache ulaghai, wache uzulumaji, wache uzinzi. Uzinzi umekutesa mpaka unajisahau wewe ni nani. Wewe unajisahau kwamba wewe ni baba watoto, wewe ni mama watoto. Unalolifanyia mwenzako na wewe kesho litakurudi. Unaweza ukizulumu na wewe utazulumiwa. Aliyeiba kwa panga naye watamuiba kwa panga. Aliyeteka mali za watu naye wataziteka zake. Aliyeua kwa uchawi naye kwa uchawi atauawa. Aliyeuawa kwa panga naye vivyo hivyo. Kumbe unachokitenda malipo ni hapa hapa chini ya jua. Ndiyo maana neno la Mungu linasema usimtendee mtu mwenzako, usimtendee mtu mwingine mambo yale ambayo wewe hutaki wakutendee. Kiwa unataka wakutendee mema, anza kwanza wewe kutenda mema. Kiwa wewe hautaki wakutendee vibaya, wewe anza usitende vibaya, la sivyo malipo utayapata hapa chini ya jua. Acha basi tuangalie neno litakuwa na kutuingiza kwa kujipatanisha na Mungu wetu. Ingawa haya yote ikiwa tumeyafanya, lakini uko msamaha. Mungu angali anaketi kwenye kiti cha msamaha. Ndugu mpendwa, ungali muda wa kujipatanisha na Mungu, haujachelewa kujipatanisha na Mungu. Ndio maana ninakuita kwa siku ya leo, uje ujipatanishe na Mungu na ukubali kukiri dhambi zako na kuziacha, naye Bwana atakusamehe na atakurudisha zizini mwake na atakufanya kuwa kiumbe kipya. Basi kiwa kama unataka kutengeneza na kusahihisha mambo yako ya ndani, unaweza kumtafuta mtumishi wa Mungu ukasahihisha mambo yako na kutubu kwa roho na kweli na kuamua kuyaacha, naye Bwana atakusamehe, maana na wangoja wenye dhambi, wenye kulemelewa na mizigo. Amesema, njoni kwangu ninyi mnaolemelewa na mizigo ya dhambi, nami nitawasaidia, nitawapumzisha. Tusome katika huyu huyu Samueli 12:20 mpaka 22 ili tuone namna Mungu atakwenda kutusamehe na kuturudisha zizini mwake. Tusome hili neno katika Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 20 mpaka 22. Linasema hivi: Samueli akawaambia, msiogope ewe mwenye dhambi. Neno la Mungu linakuambia leo, usiogope, maana Mungu yuko kwenye kiti cha rehema. Ukiamua kuacha dhambi zako na kutubu dhambi zako na kuzikimbia, Bwana yuko tayari kukupokea. Bwana yuko tayari kukusamehe na kufanya kiumbe kipya. Ni kweli mumeutenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Geukeni muache maovu yote na murudilie Bwana na kuacha maovu na kumtumikia Mungu kwa mioyo yenu yote, wapendwa. Na Bwana atawasamehe, na Bwana atasahau ulaghai na uovu wote mlioutembelea hapo awali. Wala msigeuke, 21, wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili. Wala aseme msigeuka kwa kuvifuata tena vitu mlivyovitupa na kuviheba. Msigeuke na kuvifuata vile vitu ambavyo ni ubatili. Tazama, nilipookoka na kumwamini Mwokozi, niliyaona mambo yote ya ulimwengu kama vile ni ubatili mtupu. Fuata vitu vya ubatili visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu. Ufe na Yesu, uzikwe na Yesu na ufufuke na Yesu. Mambo yale yote yaliyopita, mambo yale ya zamani, ukiyatubu hayo yote unayoyafanya, yatakuwa yamesaulikwa kwa Mungu, nawe utakuwa mtu mpya kwa Mungu. Yote Mungu atayatupa, yote Mungu atayasahau. Vyote ukiviona kwamba vilivyokufaidia kwa wakati wa dhambi, ukiviona na kuvihesabu kuwa vitu ambavyo havifaidii kitu, Bwana atakusaidia. Maana hivyo vyote ni vitu ambavyo haviwezi kukusaidia kitu, bali wokovu ndio unaweza kukusaidia kwa maisha yako ya sasa mpaka milele. Wokovu ndio utakupatia maisha ya umilele. Ndio maana umtafute Mungu, maana Bwana hawaachi watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe. Amen. Tumesikia ya kwamba ukiviacha vile vitu vyote vya ulimwengu, vya ulaghai, vilivyo vya hovyo, aseme Bwana hatakuacha wewe mtu wake, hata uacha mguu wako usogezwe tena kwa maovu. Bwana atakulinda kiroho na kimwili. Bwana atakuletea walinzi pande zote, utazungukwa na damu ya Yesu, kwa sababu tu umeamua kuachana na njia zilizo mbovu na kumwelekea Mwokozi na kumkubali Mwokozi, kumtumikia kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na kumkubali kuwa Mwokozi wa maisha yako yote. Naye Bwana hataacha kwamba umemwamini kisha akuaibishe tena. Hapana, Bwana amesema kwa neno lake ya kwamba Bwana hata waacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya watu wake mwenyewe. Kwa kuwa Bwana imempendeza wewe uliyebadilika na kuacha njia mbovu, Bwana naye ukimtumikia kwa moyo wako wote atakufanya kuwa mwana wake yeye mwenyewe. Ndiyo maana Bwana anasema kwa amri zake, usiwe na Mungu mwingine ila mimi, ila yeye. Ukiamua kuacha matendo yako yote mabaya Na kumrudi muumba wako. Bwana atakufanya kuwa mwanake yeye mwenyewe, ili usimchangize na mitishamba na miungu yoyote ile. Bwana hataki tumchangize na miungu yoyote. Bwana hataki tuwe na miungu mingine ila yeye tu. Naye Bwana ametuambia tukiamua kuyaacha matendo yote machafu na kumjia yeye, asema atatufanya kuwa wana wake yeye mwenyewe pasipo kutuchangiza na vitu vingine na watu wengine na mambo mengine. Kumbe Bwana tusaidie, kiwa kama tumeenenda katika njia za upotovu, tukichukua hatua na kujipatanisha na Mungu, Bwana atatufanya kuwa watu wake. Bwana atatufanya kuwa wana wake yeye mwenyewe. Basi mpendwa unayenisikia, taka leo kujipatanisha na Mungu, naye Bwana atakukaribisha, naye Bwana atakuweka katika orodha ya watakatifu wake, nawe siku moja utakwenda kuishi pamoja naye katika maisha ya umilele. Ni afadhali kuacha mambo yadanganyayo, mambo ya ubatili, mambo yasiyofaa kwa kitu chochote, ukamfuata na kumpokea Bwana. Bwana kubariki ikiwa kama utaacha upuuzi na mambo mapotovu ambayo yamekusumbua kwa muda mwingi na kumjia Mwokozi na kumpokea Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yako. Itakufaidia sana kwa maisha ya sasa na hata maisha ya umilele. Naye Bwana ametuahidi ambao wamejinyima raha ya dunia, ya kwamba ametuandalia nchi ya ahadi ambayo barabara zake ni goldi na dhahabu na fedha. Barabara za nchi hiyo ni dhahabu tu. Bwana kubariki wewe ambaye unayenisikia, ikiwa utabadili matendo yako mabaya na kumwelekea Muumba na kumkaribisha Bwana awe Mwokozi wa maisha yako, utazitembelea barabara za dhahabu huko mbinguni, na Bwana atatuvika kamba, atatuvika taji la uzima wa milele. Basi Bwana tubariki, ili atupatie mioyo yenye kupondeka, ili tuweze kubadilika na tuweze kumtafuta maadamu anapatikana. Bado muda haujapita, muda ungali wa kusahihisha mambo yetu, ili tukaweze kumlaki Bwana hewani. Basi hili ndilo neno tulikuwa nalo, litusaidie na liwasaidie nini mnaonitusikia. Bwana awe pamoja nasi. Bwana tusaidie, tupatie mioyo ya kubadilika na kusikia maneno yake na kubadilika na kujinyenyekeza, ili tukaweze kuwa na mwisho mwema. Bwana tubariki, Bwana uwe pamoja nasi. Shalom, shalom.